Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ibana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu upendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusechi, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Ibana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Eba, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, mnyama bingwa mara 4 mfululizo kwenye kombe la ligi kuu Tanzania bara. Sasa hivi anakuambia kwamba analitaka kombe la 5. Hiyo ni baada ya kuweza kuondolewa kwenye mashindano ya kombe la shirikisho, baada ya kuweza kufika ama kutinga hatua ya robo finali, akaweza kuondolewa dhidi ya Orlando Pirates kwa mikwaju ya penalty 4-3. Ingawa Wekundu wa Msimbazi aliweza kuonesha ubora mkubwa, lakini bahati haikuweza kuwa kwao kwenye upande wa kombe la shirikisho safari hii. Sasa ukiachana na hivyo, unafahamu kwamba Wekundu wa Msimbazi wanarejea kwenye upande wa ligi kuu Tanzania bara, wapo katika nafasi ya pili wakiwa wamezidiwa takriban kama alama 13 na klabu ya Young African ambao wako kileleni kwa jumla ya alama 54. Sasa unafahamu kwamba Wekundu wa Msimbazi wanakuambia kwamba baada ya michezo hiyo kuweza kutamatika, wameweza kutangaza kuweza kutema wachezaji takriban wanafika 9 ambao wanaweza kuachwa msimu huu mwishoni. Utakwenda kushuhudia Wekundu wa Msimbazi kiweza kutemana na nyota 9 na kila mmoja na sababu zake ambazo zimemfanya Wekundu wa Msimbazi kuweza kumuondosha. Mimi nimekusogezea orodha hiyo ya majina ya wachezaji ambao Simba imeweza kutangaza kwamba mwisho wa msimu huu itakuwa ndio bye bye, ukiweza kushuhudia hawatakuwepo tena kwenye kikosi hicho. Mtu wa kwanza kabisa unazungumzia mfungaji hapa, unazungumzia Chris Mutshimba Mugalu. Mugalu anaachana Wekundu wa Msimbazi na mkataba wake unafikia ukingoni na Wekundu wa Msimbazi kutokana na mahitaji ambao wanayotaka kwa striker ambao wanahitaji kuweza kuwafikisha kwenye safari yao. Hivyo Chris Mutshimba Mugalu hatakuwa sehemu ya kikosi hiko, huenda Mugalu akaweza kutafuta timu nyingine. Mtu mwingine ni beki namba 4, hapa nazungumzia Pascal Serge Wawa, huyu Ivory Coast ambaye aliweza kutokea Azam na kujiunga na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Hatimaye ubora wake unaweza kutamatika na Wekundu wa Msimbazi. Unafahamu shughuli ya Wekundu wa Msimbazi, wamekwambia kwamba wanahitaji vijana wadogo, na Pascal Wawa umri umeweza kwenda, umeweza kushuhudia safari hii mambo imekuwa kidogo sio mazuri, mkataba wake na wenyewe unaelekea ukingoni. Simba iliweza kumuongeza mkataba wa mwaka mmoja na mkataba huo tayari unahesabika tu miezi kadhaa kuweza kutamatika. Mtu mwingine unazungumzia hapo, unazungumzia Injinia Tadeo Lwanga. Lwanga amekuwa na wakati sio mzuri baada ya kuweza kutoka na majeraha yake ya goti, hivyo Wekundu wa Msimbazi wanafikiria kuweza kuachana Tadeo Lwanga kwa sababu yupo Sadio Kanouté anawapatia kile ambacho anakihitaji. Mtu mwingine ni Rally Bwalya. Bwalya unaambiwa pia anatemwa kwa sababu ya Clatous Chota Chama. Chama nafahamu kwamba ameweza kurejea na huduma ya Bwalya mbele ya Chama, lazima waweze kuchagua Chama, Waweze kuachana na Bwalya. Mtu mwingine unazungumzia MK14 Meddie Kagere, ni miongoni mwa nyota ambao wamewekwa mstari mwekundu, umri kidogo kwa wekundu wa Msimbazi, wanakuambia kwamba MK14 umri umekwenda. Mtu mwingine ni John Raphael Bocco. Bocco unaambiwa kwamba msimu huu ndio bye bye na wekundu wa Msimbazi kwa miaka yote ambayo ameweza kuitumikia akitokea Azam, huenda labda akarejea Azam. Mtu mwingine ni Erasto Nyoni, ukongwe na wenyewe umeendelea kuweza kuongezeka, hivyo Simba wanampa mkono wa kwaheri. Mtu mwingine ni Yusufu Muilu, hapo nazungumzia huyu namba 9 ambayo ilikuwa ikiweza kusajiliwa kwenye msimu uliopita. Wanakuambia kwamba Simba wanahitaji striker zaidi. Miongoni mwa nyota ambao huenda akatua wekundu wa Msimbazi ni pamoja na hapa unazungumzia huyu unazungumzia striker wa mabao kutoka Zambia Moses Phiri na wengine kibao kama akina Adebayo, Luis Jose Miquissone ambao wanaweza kurejea. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na hawa ambao wanatemwa. Je, ni maamuzi sahihi kwa wekundu wa Msimbazi kuweza kuyafanya?